Ambakati Zuna leftuki kifusi amalizi.
Naitwa Haruna Jumanne Ndaro. Kwangu mimi maandalizi yako vizuri sana, nimejiandaa vizuri kwa ajili ya pambano hili hapa. Mimi najisikia furaha sana na nashukuru wadhamini kuniona. Mimi naahidi lazima nikafanye vizuri. Hilo nalijua na Magesa mimi anisumbui kwa sababu Magesa mimi namjua vizuri tu. Hassan Ndonga yule alikuwa anamgusagusa, hajampiga. Ila mimi siku hiyo nataka nikampiga tena, nampiga vizuri tu. Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Ila mimi na hakika lazima atakaa. Taswira nzuri tu.
Sio kwamba unamuogopa?
Mimi simuogopi, labda yeye ndo ananiogopa, lakini siku hiyo na mimi nimpo, mtashuhudia wenyewe, mtaona kitu gani ambacho anaenda kumfanya. Mimi nawaambia wamwambie Magesa afanye mazoezi. Afanye mazoezi, mimi nakuja, Haruna Ndaro nakuja. Hicho ndio cha kumwambia, afanye mazoezi.
Kwa jina naitwa Kaisi Rashidi. Mi kocha wa Haruna Ndaro. Haruna Ndaro kajiandaa vizuri na washabiki wote waje kumtizama Haruna Ndaro. Atafanya kitu kimoja kibaya sana kwa Magesa. Wanasema sijui mbishi. Sisi sasa tunakuja kumfundisha. Tunaanza na huyo, tutamalizia na wengine. Sisi tumejipanga freshi na sisi hadi dakika za mwisho. Kwanza hatuna tabia kukimbia bondia. Haruna Ndaro ni bondia wa muda na mzoefu. Atampiga dogo yule mapema sana kwa sababu dogo kajikanyaga. Naongea mimi kama kocha. Yaani watarajie mchezo mzuri kwa sababu Haruna ni fundi. Kwa hiyo ufundi wake watu watakuja kuona pale jinsi atapompiga yule bondia. Yaani alandi. Yaani nawaahidi Watanzania wote waje kwa sababu tayari nisharudi. Nimemleta Haruna Ndaro. Kwa hiyo yani waje kushuhudia vitu vipya kutoka kwangu mimi kwa sababu wengine yani wanacheza cheza tu. Mimi ndo nakuja kuwaonesha kazi kama kocha naweza, na bondia Haruna Ndaro atafanya kitu kizuri tofauti na mabondia wengine.
Kwa jina naitwa Mwajuma Hamisi. Tunamwambiaje huyo kaka ajiandae, sisi tumejiandaa vyema, tutamsilibisha katika mitope kama tutambui vizuri. Na sisi tunaungana na huyo hapa, huyo Ndaro ya Haruna Ndaro huyo, tunahakikisha kwamba ushindi unakuja Kigogo. Waambie wajiandae, hatuna shombovu sisi. Mimi naambiaje siku zote ya kwao kanga tusitabaki na vitenge. Ndio.
Naitwa Nasra Jumane Abdalla Ndaro. Ushindi tu, hakuna kingine. Ni ushindi, hakuna kingine. Mimi sina jipya au sina neno lingine lolote la kuambia zaidi ya kumtakia ndugu yetu ama bondia wetu Haruna Ndaro ushindi, basi sina kingine.
Ama Nei Paul Cup. Huu ni mchezo. Unajua mchezo utabiriki. Ila kwa sisi tunaojua michezo kama michezo, ila Haruna Ndaro tunaamini katika raundi ya tatu ya nne hapa ushindi wa kawaida huo. Mfuko ndo kaongea vizuri hivyo. Ila ukumbuke huyu kakutana na vipengele vigumu, yule hajawahi kuvicheza. Kama mtu kama Idali, Magesa kweli atatoboa? Huyu katoboa huyu mwanaume Haruna Ndaro. Kwa mimi nawaahidi tu watu wajae kwa wingi tukachukua ushindi wetu.
Naitwa Hamisi Omar Mkele. Mimi ni mtu mmoja kuja kumsupport ndugu yangu Haruna Ndaro. Tupo kwa pamoja, Ambakati Zuna leftuki kifusi. Maneno yanaumba kama lipo laja. Maneno yanaumba kama lipo laja, ajipange, sisi tupo vizuri. Kigogo moja ends up. Magangster kwa makini, ujanja sio maneno, kazi. Mpira dakika 90, ngumi mwisho wa mchezo. Usipige maneno mengi.
Kwa majina naitwa Modestus Bernard Mabunda. Mapema tu raundi ya tatu amalize anakufa. Sisi kama kawaida, jebu inalala light na kesha. Hamna maneno mengi kuchamba. Kwa Magesa ajipange. Haina kinyonge. Yaani kwa kweli Haruna Ndaro namjua na bondia mzuri kabisa. Hakuna kama yeye huko Kigogo.
Tutamsilibisha katika mitope kama tutambui vizuri.
Ambakati Zuna leftuki kifusi amalizi.